Karibu, wewe, karibu. Unalipia kwanza mzee.
Shingapi?
Pima kwanza uzito hapo.
Sasa ndugu yangu mimi nimebanwa.
Pima kwanza uzito.
Sasa
Si uning'inie hivi kama watoto.
Najinyonga sasa.
Ning'inia vizuri. Kilo 70, kilo 70 anaenda. Kilo 70.
Oh, subiria kwa hamu kabisa ndugu yangu wewe, mimi nimebanwa alafu na nani?
Ndio ofisini kwangu hapa. Pima hapo.
Tena.
Unapima. Sasa si nani kilo 1 ni shilingi 1000. Sasa nataka nijue umepunguza kiasi gani.
Sasa basi Mungu hujaniambia sasa mimi nimeingia huko kama nimepungua kilo 10 au kilo ngapi inakuwaje?
Hizo hizo. Pima bwana.
Mambo mengine ni uonevu kwa kweli.
Nani kilo 65. 5 zimepungua. Sorry, pima tena. Mwanzo ulikuwa na 70. Hiyo hapo 69 na nusu, 69 na nusu. Kilo 1 ni 1000. Nipe nani ni 69 na nusu.
Sasa wewe muda wote mimi naingia kwa hata hujaniambia sasa unadhani zingezidi kilo ingekuwaje? Kwa shilingi ngapi hapo?
500.
Na zingepungua 5 au 10 huko.
Kilo 1 ni 1000.
Ndio nakwambia
Ukishusha kilo 1
shika huko usiongee sana. Na zingepungua nyingi unaona kama ningekulipa.
Wewe usingetoka hapa.
Muone kwanza.
Karibu dada. Karibu. Pima kwanza hapa.
Pima nini?
Ning'inia uzito. Kilo 1 ukishusha mzigo wa kilo 1 ni 1000.
Chap chap nimebanwa.
Tayari 85. 85. Nenda mara moja.
Hebu nishikie na
Kilo 85. Pima tena.
Kwa nini?
Ina maana ile 85, hii 5 ndo ulikuwa umevaa begi. Pima tena hapo. Ina maana una kilo 80. Nani zimepatikana kilo 79.
79. Mara nilivyoenda ilikuwa 70 na ngapi?
79. Ilikuwa 85. 5 tumetoa hii hapa.
Okay.
Kwa hiyo 79 na maana ni kilo 1 kasoro na kitu hivi. Wewe toa 800.
800?
Kilo 1 ni 1000. Sasa wewe ni Sasa mimi sijui nimekojoa kitu gani?
Yaani kukojoa tu jamani. Haina shida.
Si kilo hiyo hapo dada, kwani mimi nakuongopea?
Naomba change.
Karibu, karibu, karibu.
Wadogo. Kukata gogo utaratibu ni shilingi ngapi?
Kata gogo bei yetu ni shilingi 1000 kwa kilo 1. Tunaomba unapima kwanza hapo hivi.
Kona kata gogo unakata kilo.
Kama ukishusha kitu chenye uzito wa kilo 1 nani bei yake ni 1000. Kama ni nusu ni 500, kama ni robo ni 250. Kwa hiyo ndio maana unapima kwanza hapo. Kwa hiyo tunajua kilo zako, ukija tunatoa.
Na nikizidi kilo?
Kwa zikizidi kilo tunatoa zilizopatikana. Kama umepatikana kilo 100, ina maana ukitoka huko kama unazo 90 tunajua labda umeachia mzigo wa shilingi wa kilo 10. Lakini haiwezekani mwanadamu wa kawaida akawa hivyo. Pima hapo brother, usije ukajua.
Huu utaratibu umekuwa tofauti na utaratibu wa vyoo vingine.
Pima hapo sasa. Ning'inia hapo brother. Ni utaratibu tu. Kilo 110. 110. Ingia tu. 110. Aka akilini ni 110.
Ila naenda kukata gogo.
Sawa. 110. Amekaa muda mrefu hivi. Njoo, samahani brother.
Nimekuwa mwepesi.
Naomba upime tena hapo hivi.
Hapa sasa kulipa.
Unapima kwanza hapo hivi. Tuangalie umeshusha kilo ngapi, yani kiasi gani kilichopungua. Ulikuwa na 110, tuangalie zimebaki ngapi?
Na utaratibu mwingine kabisa.
Kilogramu tunapima.
Zikipungua kilo 70.
Sawa, sawa. Nailipia. Brother, nani sawa. Imekuwa ni 108. 109. Buku.
Eh?
109. Wewe ulikuwa na 110. 109. Pima hapo brother, si kilo hiyo hapo, kwani mimi nakutania?
Wewe. Wewe sasa mimi kitu nilichokiachia kule nakijua ni kidogo.
Sio kidogo, angalia hapo 108. Lakini hiyo
Mzani wako una
angalia. Angalia, unaona? 109. 109 hiyo hapo.
kwa kama ni kilo moja, yani kama ya wali ni kilo moja.
1000 nalipia kitu moja tu brother.
Hapa ndo nioni tena, yani umenifukuzisha kwa hii mizani.
Karibu tena.
Hiji.
Umeona kazi ilivyokuwa? Na nakwambia hivi, ukipata wateja 10 kama mimi na ukatajirika, niite mbwa, niko nimekaa pale. Ndio hivyo nimekuambia kwamba ukipata wateja 10 kama mimi ukatajirika, niite mbwa, niko nimekaa hapa.
Sasa.